Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. John Pambalu ni mmoja wa former wa Bavicha National Chairman Butiama Award. Huyu hapa alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha Bavicha katika wilaya ya Butiama, yes, kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Lakini huyu pia anajipambanua kama ni activist, yani mwanaharakati, pia ni mjasiriamali, pia ni mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo. John Pambalu ameandika kupitia mtandao wa Twitter akimpongeza John Heche kuwa na pia akimtakia safari yake ya kurudi katika kijiji chake alichotokea. Kumbuka kwamba viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanarudi kwanza walipotokea kwa ajili ya kuchota baraka za wazee ili waweze kuongoza mapambano katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nataka nisome kile ambacho John Pambalu ameandika kupitia mtandao wa Twitter akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanamuunga mkono John Heche. Alianza kuandika hivi: tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025 tutamsindikiza Mheshimiwa John Heche nyumbani kwao Sirari mkoani Mara. Pamoja na mambo mengine, nitatumia mkutano wa hadhara pale Sirari kumjibu mzee Wasira anayedai kuwa vijana wa Kikurya kuchukuliwa pale Tarime kama mercenaries, yani askari wa kukodi kwenda kufanya vurugu maeneo mengine. Nafikiria hii ni kauli mbaya zaidi kuwa ni kutolewa kwa kiongozi mkuu ndani ya chama kinachotawala. So hiyo ni kauli ambayo John Pambalu ameweza kuandika kupitia akaunti ya Twitter kwamba siku hiyo ya tarehe 13 mwezi wa pili, yani kesho kutwa, ataweza kutoa wazi maneno yote ambayo mzee Wasira huwa anayazungumza kwamba vijana wa Kikurya wanatumika kama mercenaries, yani askari wa kukodi. So amesema ataweka wazi maneno yote mabaya ambayo huwa anazungumza mzee Wasira. Amesema hiyo ni kauli mbaya sana kuwalinganisha vijana wa Kikurya kwamba ni wa askari wa kukodi. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika ujumbe. Hapa kwanza namuona Chacha Heche anasema karibu sana kamanda. John Pambalu akaja akamjibu shukrani sana kaka. Reni amekuja ku comment hapa anasema hii sijui ni Weng Hill Mwanza hapa. Maanake alikuwa anasema hapa sijui ni Weg Hill. Weg Hill hii ni hoteli jamani ambayo inapatikana jirani na mlima hapo. So lakini mwingine hapa kaja aka comment hapa Mtanzania kaka anasema I'm sure kuna mmoja atatoa hapa mbele, asisemi watakimbiana au watampumzisha. Lang tano anasema safisheni kwanza rushwa chamani, waliokula hela za Abduli wawajibishwe. Kibogoyo anasema Tarime wanakosa gani jamani, zikitokea vurugu da ndugu zangu watakuwa na hali gani? Anthony anasema jaribu kujikita na hoja za msingi kuelekea uchaguzi mkuu. Omari anasema kaka, sasa si ukatili huu. Tanganyika anasema mwambie mzee Wasira asituletee tabu, ana shida. Mmeshamaliza miaka iliyoandikwa kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Zaburi 9 ule mstari wa 9 ya kwamba miaka yenu ni 70. Martin anasema mwambie hivi 90% ya JWTZ ni Wakurya kutoka Tarime. Jerivas anasema watu wanataka kujua tukichukua nchi utafanya nini? Kusemana hakuna afya, Wasira amejichokea. Bosi anasema ushauri, wekeni mgombea nafasi ya madiwani wa bunge na urais kabla ya Mei. Bwana anasema mzee anawapeleka puta puta kweli kweli. Hussein anasema mzee kawapiga sindano zimeanza kuwaingia, Wameanza kugugo majibu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kutoa katika akaunti rasmi ya John Pambalu alivyokuwa anasema tarehe 13 ataungana pamoja na John Heche kwa ajili ya kurudi kule kijijini kwao Sirari pale Tarime kwa ajili ya kuweza kuchukua baraka za wazee. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV.